Usijajua jina lako mami, unasema unaitwa?
Janet Thompson.
Oh, Janet Thompson ya kizungu.
Eh,
Ah. Kwa hivyo uliolewa London zamani.
wewe ukienda huko lazima tutafute majina ya wazungu ndio tupate makazi na tufanye tujisaidie.
Ehe. Eh, wazungu. Ah. Ah.
Najua mtu anakaa kwao nyumbani na hana shida, nasikia raha.
Eh, eh.
Huko makazi ile tunafanya, wewe ni kazi ngumu sana, very hard jobs ya kuangalia mama wazee.
Eh. Ah.
Sasa ukiwa wewe ni mzee kama mimi, unaweza kuchunga mzee mwingine, si utavunjika mgongo?
Eh.
Kazi ngumu, na unasema utasaidia watu ya nyumbani.
Eh.
Watu ya nyumbani nayo wanakaa chini wanakula pesa, na wewe unahangaika.
Eh. Eh.
Ndio mimi nikasema miaka yangu ikifika, wacha nipumzike, nakula tu ile kitu kidogo napumzika.
Mm. Umekaa London miaka ngapi?
I went to 1996, so almost 28 years.
Ah. We. Hiyo ni mingi sana. Simami.
One of the above.
Ehe.
Na follow sana story yako.
Oh, you're one of my fans.
Yes, na follow sana sana sana.
Ehe. Ehe.
Ati pesa yangu ni yangu na bibi yangu, si ya watoto.
Ehe. Ehe.
I like you. I like the way you are anyway. Oh, I'm one of your fans.
Eh. Ehe.
Story ile nasikiliza tu ya Kenya ni ya Michael Buvi, Michael Buvi, not Buvi, Buvi.
Ehe. Ehe. Mm.
Ah, yes. It's a long time since you are mayor in Nairobi.
Asante.
Yes.
So ulitoka London saa ngapi mami?
Nilitoka 6 o'clock.
Ehe.
Nilitoka kwangu 6 nikaingia airport, tukatoka, unajua mambo ya check-in, tukatoka saa 4 na 10.
Yeah. Mhm.
Tumefika hapa saa sijui ni saa ngapi ya Kenya, kitu kama saa 4.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nimechoka kabisa.
Pole sana.
Sasa hiyo dada yangu anakaa Mtwapa, ananiambia ati kuja tukutane Kilifi, komboa gari ukuja Kilifi and then uende Mavueni.
Ndio. Ehe.
This is very confusing.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia hata kuingia taxi yenyewe ya mtu sijui, mi naogopa.
Ehe. So mami unasema unaenda kwa Past Mavueni.
Mi naenda maombi eh?
Mavueni.
Mavueni, lakini kama ni mbali mnaweza kunionyesha pahali nitalala.
Aha. Ah, sawa, utakuonyesha mahali mzuri ya kulala. Alafu ndio asubuhi wewe uendelee na maombi. Unamjua Pastor Ezekiel vizuri eh?
Unajua Ezekiel anakuanga na watu wengi, hawezi kunikumbuka, labda atanikumbuka lakini sio sana.
Eh, oh, ah,
Yana ni maombi yake mimi najua.
mm. Asha kuombea tena eh?
Nilienda huko last year, shauri ya mtoto yangu, nikawa mgonjwa stroke mara mbili na nikapona.
Aha, aha. Ah,
I have been attacked by stroke twice na nikapona.
ndio.
Hiyo ni kitu naweza peana ushuhuda hiyo.
Sawa sawa. Mm.
Yes.
Kila kitu ni kuamini Mungu, kila kitu ni kuweka Mungu mbele.
Sio yeye anaponyesha, ni Mungu, but he is a true man of God.
Mm, mm, mm. London unaishi pande gani?
Anakaa Romford in Essex.
Oh, Essex.
Yeah, unakujanga huku.
Eh, huwa nakujaga London sana. Eh, Manchester.
Oh, lakini saa ile unakuja unajua unachukuliwa na vijana wadogo na nini wanakufuata saa yote unaenda, na sisi ni wazee hatuendi nje, sisi tunakaa tu kwa manyumba.
Eh, eh, kabisa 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 mami. Hapana, usijali usijali, sisi mambo ya kusaidia hiyo ni kazi yetu, ni Mungu na na hatuhitaji kulipwa, tunalipwa na
Ni Mungu amekupa hiyo roho, anakulipa vile unakaa. Wewe si mgonjwa, ulikuwa mgonjwa na kuona kwa hospitali ukapona nini na nini, hiyo yote ni blessings ya Mungu.
eh, eh, na hii gari hatukulipishi, tunakusaidia bure mpaka mahali tu ya hoteli vizuri, na dereva pia nitapaka akuchukua asubuhi akupeleke kwa Pastor Ezekiel ukapate maombi.
Asante, thank you. Asante sana, asante.
Hiyo hata usijali wewe, sema umesaidika.
Asante.
Eh, eh,
Nimefika, nitasema nimefika
ndio. Mm. Hii ni kazi ya Mungu.
kweli.
Hatukujua tutakutana na yeye kwa ndege.
No, you are sent to come and help me. Alikutoa tu pahali ulikuwa, akakwambia unaenda Mombasa shughuli hii, kumbe ulikuwa unakuja kusaidia Mama Mkora. Mimi naitwa Mama Mkora, lakini si Mkora.
Oh, sio uko na mtoto anaitwa Mkora.
Ni baba yangu alikuwa anaitwa Mkora na niko na mtoto anaitwa Mkora.
Oh.
My brother was called Charles Mkora.
Ah. Ah.
Ungemjua wewe, ulikuwa mtoto, sijui kama ulikuwa unazaliwa.
Eh, kuna Mkora mwingine najua hapa Mombasa hapa. Lakini huyo ni Mkora, anaitwa Mkora lakini hata yeye ni Mkora.
Mkora gani huyo?
Kuna mzee alikuwa anaitwa Chege.
Oh, hapana.
Chege alikuwa anafanya kazi ya kwa rais yule mzee Jomo Kenyatta, ndio mwenye Splendid.
Hapana,
Alikuwa rafiki ya baba yangu sana.
hapana.
So ako na kijana anaitwa Mkora.
Ah, labda ni mwingine huyu. Huyu simjui.
Sawa, mi uko kwa safe hands, utafika vizuri, ulale vizuri, asubuhi wewe uende maombi, basi na uweke Mungu mbele.
Thank you. Thank you. Thank you, God. Thank you.
Weka tu Mungu mbele. Umekaa sana bila kurudi Kenya eh?
Sitakaa sana.
No, nasema yani ulikuwa Kenya lini mwisho?
I was here last year.
Oh, okay. Oh, okay.
Last year nilikuja.
Yes.
Last year.
Ah, ni sawa.
Alafu nikasikia mgongo inaniuma sana, nikasema na hata kama niko na pesa sina, nitaenda tu kwa Ezekiel. Afadhali kuwa uwe na afya na wewe si mgonjwa.
Kabisa kabisa.
I was here last year in June.
Kila kitu ni imani, kuimani na kuamini Mungu basi.
Mani.
Ukiomba, ukiombewa, unaweka tu Mungu mbele basi. Hiyo ingine tunaachia Mungu afanye kazi yake.
Sana sana hiyo action unafanya, Mungu anapenda sana, unabarikiwa.
Kabisa. Unasema
Hata sanduku ikipotea, wacha ikae huko.
haiwezi potea, haiwezi potea. Hawa askari wa hapo ndio wazuri, na vile wameona nikiongea na wewe watakusaidia. Ni askari wazuri sana.
Thank you. Thank you very much.
Na uzuri niko na namba zao wote.
Asante sana. Asante sana. Kama ningeweka huko.
Na dawa hata kama unajua ni gani, tunaweza kukununulia ingine kwa chemist, lakini kama umebe uko nayo sio?
Niko nazo huko tunapeangwa ya mwezi moja.
Ah. Oh, ni sawa. Ah, ni sawa.
Nimebeba. Nimebeba manguo tu, nguo haina neno. Nitavaa hii tu na nirudishe. Bora nifike salama na nilale salama.
Sawa. Oh, huyu ako mtu hapa ni dada yako?
Ni dada yangu lakini anakaa kama kichwa imeruka.
Oh, dada yako kabisa?
Ni dada yangu kabisa.
Mama moja. Ah, eh.
Baba moja.
Oh, baba moja.
My father was married to three wives.
Oh, okay.
Alafu huyu akahamia hapa Mombasa, akaja akaolewa, akapata watoto.
Uh-huh. Oh.
Juzi manyumba yao ilivunjwa huko ya kanzu Mombasa.
Ah, ah.
Sasa bwana yake akaweka kabaa, akashika Wairimu na Njoki, wakakunywa wakakunywa, akauza mashamba, akauza nini, mama akaruka akili.
Yes.
Na watoto watatu wako hapo, hawana kazi, hawana namna. Sasa huyu ndiye anakuambia njia, ananiambia niende Mtwapa saa hii na Kilifi. Kilifi nitaenda wapi? Sitauawa.
Sasa hii uko safe.
Yeah, I know I'm safe now.
Kwa hiyo Mavueni kwa Pastor Ezekiel unapita Mtwapa, unaenda kabla ufike Kilifi. So
Na ni wapi tutafika kwanza? Ni Kilifi?
Hapana, tutafika kuna hoteli moja hapo mzuri ya mama iko hapo karibu hapo Kikambala, inaitwa Salama Beach hapo.
Karibu na kwa Ezekiel. Oh, okay.
Utapumzika hapo, alafu asubuhi tu dereva wangu atakuchukua atakusaidia tu mpaka kwa kanisa.
Okay. Ni pahali iko karibu, naweza kuwa nikitoka nikienda kwa Ezekiel asiende siku moja. Hapana, siwezi kutoka Ulaya niende kwa Ezekiel siku moja. Nitakaa mpaka siku ile
Oh, kwa Ezekiel unaenda kwa huko? Kwa Ezekiel unaenda kuishi huko ndani?
Huwezi kuishi huko kabla hujapata pahali ya kukaa.
Oh.
No, after maombi watu yote wanatakiwa watoke.
Ah.
Yeah, it does not keep people there.
Eh.
Lakini sasa nikilala na nje kesho nitajua namna gani.
Ah.
God.
Usijali, hiyo tutakusaidia pande hiyo.
Thank you so much. Niende bila hiyo sakramenti.
Hiyo nini hiyo?
Siku ile wanapatiwa sakramenti.
Aha. Oh, Ezekiel anapeana hiyo.
Hata
Okay.
kama itachukua 3 weeks nitakaa. Lakini anatakanga wewe maombi ikiisha unaenda. Lakini siku ya sakramenti sasa nitajua mpango nikienda huko.
Okay.
Nianze kuattend.
Utaelewa.
Lakini nikiwa pahali nalipa pesa kidogo nitakaa.
Mtole mama bagi yake akae pale ashughulikiwe. Pigia Mugambi ama
Sasa kesho siendi, nipumzike. Because mgongo inauma, lazima ni it's a long journey. Nilianza safari jana 6.
You like unapenda AC ama unataka AC?
AC ni nini?
Air condition.
No, no, no. I don't want any condition.
You don't like air condition. But in case joto ikikulemea,
Kwa maana hata sina kiti ya kuchange sasa nita.
Remote is here.
Yeah.
No, kuna boxi
Anyway,
Ukisikia baridi imekulemea, the air condition is here.
Yeah, thank you.
The remote for air condition.
Thank you. You have done enough.
You put on from here.
Thank you.
Sasa mami lala.
You have done enough. God bless you.
Pumzika, let me see kama wamekosea tayari.
Thank you. Thank you. Asanteni sana. Thank you.
Towel iko pia mami, eh?
Okay.
Sasa inakutoa.
Thank you. Everything is there.
Towel ziko hapo, slippers ziko hapo.
Thank you.
So this is your key.
Good night.
Kuna chai.
Good night. Go with the Lord.
Good night.